Watu wa TARURA ni lazima watekeleze matakwa ya serikali. Mkandarasi anapokwenda kwenye kata fulani, sio ombi, ni lazima waheshimiwa madiwani wapewe taarifa kabla mradi haujaanza. Na hii tumekuwa tunasema sana, lakini leo tunasema ni mara ya mwanzo na mwisho. Kama kuna mradi kwa mheshimiwa diwani yoyote utafanyika na watu wa TARURA hawajampa taarifa kabla mradi haujaanza, ule mradi utasimama na tutachukua hatua za kisheria, kwa sababu lazima tujiulize wanaficha nini kama mradi ni wa wananchi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tumewashauri TARURA watekeleze miradi michache lakini iwe bora, sio bora miradi. Manake ukipiga hesabu toka tumeingia sisi madarakani mwaka wa tatu ni zaidi ya bilioni 2 na bilioni 2 na bilioni 2 na ina maana tunazungumzia karibia bilioni 8 na au bilioni 9. Wanaweza TARURA wakaenda wakatuonesha gharama ya bilioni 9 wapi imeenda? Haionekani. Kwa nini? Wanataka kutulizisha sisi wanasiasa. Kwa hiyo TARURA, simamieni taaluma yenu, msisikilize kelele za sisi wanasiasa, kwa sababu lengo na madhumuni la Mheshimiwa Rais ni kutekeleza ilani ya chama, lakini pia kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini jambo la tatu, nishukuru leo Mheshimiwa mbunge amekuja, na mimi niseme tu kwamba waheshimiwa wabunge wetu wanafanya kazi nzuri, tuna appreciate, hongereni sana. Sisi ushauri wetu katika kipindi chote cha miaka mitatu, na kwa bahati nzuri manispaa ya Tabora tumekuwa sasa na wabunge wanne. Tuna Hawa Mwaifunga, tuna Mwakasaka, tuna Mheshimiwa Munde Tambwe na huyu juzi tumempata Aziza Slim. Kwa hiyo tuna wabunge wangapi? Wanne. Tunachowaomba wabunge wetu, kabla ya vikao vyenu vya bunge, mje mtusikilize sisi madiwani tuna shida gani. Hatujawahi kuona hata siku moja hata mbunge mmoja hata kabla ya kikao cha bunge kuja kuwaita madiwani, hata kama baraza halipo, kutuita jamani, nyie ndio madiwani wangu, hivi kuna tatizo gani hapa manispaa? Sisi kwa umoja wetu tutawaambia kuna 1, 2, 3, 4. Na mimi niwatoe hofu wa bunge, sisi sio madiwani wa posho. Hata bila posho ukitwita kwa ajili ya maslahi ya manispaa Tabora, sisi tutakuja. Kwa hiyo tunawaomba sana. Lakini mwisho tutaonana huko 2025, tutaonana wabaya, kwa sababu sisi ndio tunakaa na wananchi wote. Madiwani hao manispaa wamekuwa maskini, wanafanya kazi za diwani, wanafanya kazi za mbunge, wanafanya kazi za nani, wabunge hamuonekani. Kwa hiyo ni lazima tuseme ukweli. Na mimi katika ukweli, mimi niliomba mitano, Isevya amenipa, nimeomba tena mitano, ndio mkataba wangu. Kama kuna mtu anasema sijui huyu vipi, tutamtoa Isevya, mimi na shughuli zangu. Mimi nipo kwa ajili ya maslahi ya manispaa ya Tabora. Wakiona watu wa Isevya imetosha basi. Hatuwezi tukawa tunafunika maneno kwa sababu wetu kuna watu watachukia, sijui watanitoa, sijui watafanyeje. Jamani, mimi niko tayari. Mimi niko tayari kuondoka, lakini manispaa ibaki salama. Wabunge mnatuangusha. Jambo lingine, waheshimiwa madiwani wote pamoja na wakuu wa idara, mkurugenzi, kumekuwa na vikao. Ukiangalia hichi kikao kinachoendelea, ukiangalia mahudhurio na kikao kinavyoisha ni vitu viwili tofauti. Watu wamekuwa wanajaza mahudhurio, wanaondoka. Humu kila mtu ana shughuli zake. Sasa leo ndio hiyo mwanzo na mwisho, kwamba waheshimiwa madiwani waliotoka bila ruksa na wakuu wa idara leo nimewasamehe ya mwisho. Lakini kuanzia kikao kingine tutakuwa na mahudhurio mara mbili. Lazima tuheshimu kikao, lazima tuheshimu hili baraza. Hizi fedha tunazopata hapa ni kodi za watu maskini kule mtaani ambao wanatuja tu watatulia shida zao hapa. Sasa unajikuta mtu anasaini, anajua hela imeingia, anatoka. Uwezi ukatoa kwenye kikao kama mwenyekiti hana taarifa. Kwa hiyo leo tunatoa msamaha, lakini kuanzia kesho kama kikao chochote kitafanyika, tunafika mwisho, waliobaki 10 kama hawajatoa udhuru, Watalipwa fedha watu 10 waliobaki kwenye kikao, sio mahudhurio ya mwanzo, kwa sababu kumekuwa na tabia hiyo, naona sasa inataka kuota mizizi. Na kuna wengine wanakuja na hoja za kutoka nyumbani kwake, kashauriana na mke wake, akija hapa ikishindikana anabeba vilago anaondoka. Huo sio utaratibu. Ni lazima tufanye kikao kwa mujibu wa sheria na taratibu, sio mshauriane na shemeji nyumbani uje utuletee mambo hapa. Sisi tupo kwa mujibu wa kanuni 89 za halmashauri ambazo ndio zinatuguide hapa. Kila kitu kina utaratibu wake. Nikutaka sasa mkurugenzi kwenye hii bajeti kwamba bajeti ya halmashauri ni lazima mtenge fedha za mafuta kwa ajili ya kusaidia TARURA. Tukisema tutegemee tu TARURA, hali itazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo kwenye bajeti kwa huu mwongozo mpya unasema 10%. Sasa sijajua mkurugenzi na watu wako utaangalia kwamba ni asilimia ngapi ambazo unaweza ukaweka kwamba tunajua hii hela yetu ni kwa ajili ya nini? Ya mafuta. Kwamba mtu akipata greda anasema magreda yako hapa ili tufanye kazi. Lakini kingine, TARURA kumekuwa na ukiritimba. Unaweza ukapata greda, labda ukatafuta mtu yoyote ukapata greda, lakini ukienda kuomba mafuta kesho, kesho kutwa, mtondogoo saa 6, saa 10, saa 12. Hilo jambo sio zuri. Sisi hapa wote kazi yetu ni kuwakilisha wananchi na kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba TARURA pamoja na manispaa au waheshimiwa madiwani wana mahusiano na watu, na kuna watu wana mapenzi mema na TABORA yao, wanaweza wakatoa mitambo. Sasa na mafuta tena kupata inakuwa ni shida. Kwa hiyo tuombe hayo mambo yazingatiwe.